Kwa sababu maisha ya mwanadamu yameegemea katika umri, vipo vitu mbalimbali ambavyo lazima mwanadamu avielewe kulingana na umri wake. Kwani kama mwanadamu atachelewa kuvielewa baadhi ya vitu kulingana na umri wake, itakuwa ni hasara kubwa katika maisha yake. Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo 10 ambayo unatakiwa kuyajua kabla ya kufika umri wa miaka 40. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo 10 ambayo unatakiwa kuyajua kabla ya kufika umri wa miaka 40. Namba 1. Afya ni uwekezaji, sio dharura. Asilimia kubwa ya binadamu wanaishi maisha ambayo kwa siku za usoni yatakuja kugharimu afya zao, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini pindi mwanadamu anapofikisha umri wa miaka 40. Ikiwa aliishi maisha yanayohatarisha afya yake, magonjwa mbalimbali yataanza kujiibua katika mwili wake. Magonjwa kama kisukari, presha na magonjwa mengine mengi yasiyoambukizwa huanza kuibuka katika umri wa miaka 40. Hivyo haijalishi wewe ni nani, upo wapi na unafanya nini, hakikisha unazingatia kuishi maisha ya afya, ikiwa ni pamoja na ulaji unaofuata kanuni za kiafya. Fanya mazoezi kwa sababu lifestyle yako ya leo itaibua matokeo katika siku za usoni. Kumbuka, afya haibomolewi wala kujengwa kwa siku moja. Vile unavyoishi ndivyo afya yako itakavyokuwa utakapofika katika umri wa miaka 40. Namba 2, jifunze kuweka akiba na kuwekeza mapema kabla ya kufikia umri wa miaka 40. Miongoni mwa makosa ambayo asilimia kubwa ya binadamu wamekuwa wakiyafanya katika maisha yao ni kutamka kauli nitafanya kesho. Kesho inapofika anasema tena nitafanya kesho. Hilo ni kosa kubwa ambalo kama na wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao wamekuwa wakilifanya maishani mwao, basi unafanya makosa makubwa. Miongoni mwa mambo ambayo lazima uyaelewe na kuyaweka akilini kabla haujafikia umri wa miaka 40, lazima uwe umeshawekeza na unajua uelekeo wako wa maisha, kwani pindi utakapofika miaka 40 inawezekana fursa ambazo zinakuja katika maisha yako katika umri wako wa leo hazitakuwepo tena. Nguvu ambazo unazo leo hazitokuwepo tena. Kwa haraka haraka unaweza ukauchukulia umri wa miaka 40 kama umri wa kawaida, lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, unapoishi umri wa miaka 40 katika uso wa dunia, kuna uwezekano mkubwa umeishi zaidi ya nusu ya umri uliotakiwa kuishi duniani. Ama kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuishi maisha zaidi ya miaka 70, basi ujue umeishi nusu ya umri ambao ulitakiwa kuishi hapa duniani. Namba 3, mahusiano ni muhimu zaidi ya mitandao ya kijamii. Asilimia kubwa ya wanadamu ambao umri wao ni chini ya miaka 40 wana kawaida ya kuwekeza mahusiano yao katika mitandao ya kijamii kuliko mahusiano halisi. Jambo ambalo unatakiwa kulijua katika maisha yako, kuwekeza upendo, hisia na akili zako katika watu ambao unawapenda ni jambo la msingi kuliko kuwa karibu na mitandao ya kijamii kuliko uhusiano halisi katika maisha yako. Kwani utakapofika miaka 40, kama haukuwaonesha upendo watu wako wa karibu, wakiwepo watu wa kutoka katika familia yako, yani mkeo au mumeo, watoto wako, wazazi wako, ndugu, rafiki na jamaa ambao unawapenda, inawezekana usiupate muda huo tena katika maisha yako. Kwani utakapofika katika umri wa miaka 40, Kama haukuwekeza upendo katika mioyo ya watu, inawezekana ukaishi maisha ya upweke sana. Hata utakapojaribu kuanza kuishi kwa upendo utakuwa umechelewa, kwa sababu umri wako utakuwa umeenda sana, kwani watu walikuhitaji pindi umri wako ulipokuwa chini ya miaka 40, lakini wewe haukuweza kuwekeza katika mahusiano halisi na watu waliokupenda na kukuthamini. Namba 4, jifunze kusamehe na kuachilia mambo. Asilimia kubwa ya binadamu wenye kawaida ya kubeba mambo katika maisha yao huwa wanakuwa na maumivu makali ya kihisia wanapofika katika umri wa miaka 40 na kuendelea. Hawa ni binadamu ambao huwa na huzuni, wapweke na wenye maumivu makali ndani yao. Ili uweze kuishi kwa amani katika miaka 40, ni vema ukajifunza kusamehe na kuachilia mambo yapite. Kitendo cha kusamehe na kuachilia mambo yapite katika maisha yako haimaanishi unahalalisha makosa, bali unajiweka huru na mwenye furaha zaidi pindi utakapofika katika umri wa miaka 40. Haijalishi watu wamekukosea kwa kiwango gani, jenga utamaduni wa kumwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakapoyaweka moyoni utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Namba 5, elimu pekee uliyoipata shuleni haitoshi. Endelea kujifunza kutoka kwa mwalimu maisha. Asilimia kubwa ya binadamu wanaposoma na kumaliza elimu za vyuo vikuu huwa wanadhani wanajua kila kitu katika hii dunia. Jambo ambalo nataka nikuhakikishie leo ni kuwa elimu ambayo upo nayo haitoshi kukufanya uelewe hata robo ya mambo ambayo yapo katika dunia. Pindi utakapofika katika umri wa miaka 40, inawezekana ukawa umechelewa kujifunza mambo ambayo ulistahili kuyajua katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, haijalishi wewe ni mwanadamu mwenye elimu kubwa kiasi gani ya shule, hakikisha unaufungua ubongo wako, jifunze mambo mbalimbali ya kijamii, jifunze katika yale ambayo unayaona kwenye jamii yako. Utakapofika katika umri wa miaka 40, utakuwa bora zaidi ya watu wengine. Hapo ni umri ambao watu wengi wanakutazama kama mwanadamu mwenye busara. Wengi watakuletea matatizo yao uweze kuyatatua. Wengi watakuomba ushauri. Vipi kama haujajifunza kutoka katika elimu ambazo ziko nje ya mifumo rasmi? Bila shaka utakuwa mwanadamu ambaye umri wako umeenda, lakini umekosa busara halisi ya maisha kulingana na umri wako. Penda kusoma vitabu ambavyo viko nje ya mfumo rasmi wa elimu. Fanya kozi mbalimbali ambazo zitakuimarisha, lakini hakikisha unajifunza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiache kutusikiliza akina Fafanuo Media, kwani tuna hakika madini ambayo tunakupa yatakujenga siku hadi siku. Namba 6, jifunze kusema hapana katika vitu ambavyo haukubaliani navyo. Binadamu wengi wanaishi maisha kwa ajili ya kuwaridhisha binadamu wengine. Hilo pekee huwafanya neno hapana liwe adimu katika maisha yao, kwa sababu wanadhani kusema hapana labda ni utovu wa nidhamu ama labda ni kuwa na chuki na watu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo yatakupelekea ujute katika kipindi cha miaka 40 ni kwa sababu haukuwa na uwezo wa kusema hapana katika mambo ambayo haukuwa unakubaliana nayo. Kuwa na msimamo, kwa sababu kama utakuwa mtu ambaye hauwezi kukataa baadhi ya mambo, ina maana utakuwa umeruhusu maisha yako yasiwe na mipaka. Utaumizwa kihisia, utatendwa vibaya na watu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, hakikisha unaweka misingi na mipaka kwenye maisha yako kabla ya kufika miaka 40, ili uweze kukua kiakili na kihisia kuliko binadamu wengine. Namba 7, jambo ambalo unatakiwa ulijue ni kuwa afya ya akili ni muhimu kama ilivyokuwa kwa afya ya mwili. Asilimia kubwa ya binadamu wanapokuwa wanaishi chini ya miaka 40, jambo pekee ambalo huwa wanalizingatia ni afya ya mwili na kuachilia mbali afya ya akili. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kama utaishi na msongo wa mawazo, Huzuni, mafadhaiko ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinaumiza akili yako kila iitwapo leo, na utakapofika miaka 40 utakuwa mwanadamu ambaye hauna furaha, lakini utakuwa mwanadamu ambaye kwa namna moja au nyingine unaweza ukaanza kukabiliwa na matatizo ya afya ya akili. Kamwe usipuuze jambo hili kwa sababu ni jambo la muhimu katika maisha yako. Unatakiwa kuishi maisha ya amani, furaha. Chagua kukaa mbali na vitu vinavyoumiza hisia zako, ikiwa ni pamoja na kuwa na msongo wa mawazo. Unapotakiwa kuzungumza, zungumza. Unapotakiwa kupata msaada, omba msaada kwa sababu ya ustawi wa akili yako. Namba 8, thamani yako haitokani na mali ambazo unazimiliki katika maisha yako. Asilimia kubwa ya binadamu wanakimbizana kutafuta mali na vitu vya thamani wakizani ndivyo vitu vitakavyoongeza thamani yao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, haijalishi unamiliki vitu vyenye thamani kubwa kiasi gani katika maisha yako, kama tabia zako na mwenendo ambao unao katika maisha yako pamoja na maadili yako si mazuri, ujue kabisa thamani yako itashuka, kwani thamani yako inatokana na tabia zako, maadili na mchango wako katika maisha ya binadamu wengine. Jifunze kuwa na maadili mema kwenye maisha yako, na hapo binadamu wanaokuzunguka wataiona thamani yako, na thamani yako itakuwa kubwa kushinda hata vitu ambavyo unavimiliki katika maisha yako. Namba 9, usikubali kupoteza muda katika maisha yako, kwa sababu muda ni kitu chenye thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Asilimia kubwa ya wanadamu wanafanya vitu visivyokuwa na manufaa katika maisha yao, kwani wanaamini huenda kesho watafanya maamuzi ya kuacha kupoteza muda maishani mwao, lakini punde si punde wanajikuta wamechelewa kwa sababu tayari wanakuwa wamefikia umri wa miaka 40. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, acha kufanya vitu ambavyo havina manufaa katika maisha yako. Wekeza muda wako katika kufanya vitu vyenye manufaa peke yake, kwani hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya uwe mwanadamu ambaye utakuwa bora utakapofika katika umri wa miaka 40. Utakuwa umewekeza vya kutosha. Utakuwa ni mwanadamu ambaye si ombaomba, bali utakuwa ni mwanadamu ambaye pamoja na kuwa umri wako umesogea, lakini unaweza kusimama kwa miguu yako miwili katika nyanja ya uchumi wa maisha yako. Fanya kazi kama hautakuja kufanya tena kabla haujafika umri wa miaka 40. Namba 10, mafanikio ni tofauti kwa kila mwanadamu. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua kabla ya kufika umri wa miaka 40, binadamu hatufanani malengo. Kama wewe malengo yako ni kuwa mwanadamu unayeweza kumiliki milioni 500, hayo ndiyo yatakuwa mafanikio yako. Hautakiwi kujifananisha na wanadamu wengine kwa sababu wanadamu hutofautiana katika malengo, na kitu ambacho hufanya mwanadamu ajione amefanikiwa ni pale ambapo anayafikia malengo yake kulingana na namna ambavyo amejiweka. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane katika video ijayo.